Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na taarifa zetu hizi hapa. Tuanzie pale nchini Russia pamoja na China. Tunaambiwa nchi hizo zimekutana na kuanzisha mazoezi makubwa ya kijeshi. Russia imesema kwamba imeanzisha mazoezi makubwa ya jeshi la majini pamoja na angani siku ya Jumanne jana, ambayo yatafanyika katika eneo kubwa la bahari na kuhusisha zaidi ya meli 400 za wanamaji pamoja na ndege 120 za kijeshi pamoja na zaidi ya wanajeshi 90,000. Mazoezi hayo ya kijeshi ambayo yamepewa jina la Ocean 24 yanahusisha wanajeshi wa China na yatakayofanyika hadi tarehe 16 Septemba, na takriban nchi 15 zimealikwa kufuatilia mazoezi hayo kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Russia. Rais wa Russia Putin amesema Russia inakuwa makini sana katika kuimarisha ushirikiano wa kijeshi pamoja na nchi rafiki na kuionya Marekani kutojaribu kuiondoa Moscow huko Asia. Wachambuzi wanasema kwamba mazoezi hayo ya pamoja ni juhudi za Russia pamoja na China kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kukabiliana na ushirikiano mkubwa wa pamoja wa kiusalama kati ya Marekani pamoja na washirika wake katika ukanda wa Pasifiki. Na tunaambiwa kwamba mafuriko yameua takribani watu 18 nchini Morocco. Takribani watu 18 wakiwemo raia wa kigeni wamefariki na wengine wanne kutoweka baada ya mafuriko kusini mwa Morocco. Wizara ya Mambo ya Ndani imesema siku jana, ikisahihisha idadi ya awali ya watu 11 waliofariki. 10 kati ya watu hao walifariki katika mkoa wa Tata pamoja na watatu huko Endaridia, akiwemo raia wa Canada na mwingine wa Peru. Wizara hiyo imesema kwamba iliongeza kuwa watu wengine wawili wamepoteza maisha huko Tinzit, wawili huko Tinglat akiwemo raia wa Hispania pamoja na mwingine alifariki huko Tarantauditi. Wizara hiyo haikufafanua ikiwa raia hao wa kigeni walikuwa ni wakazi au ni wageni pia. Tangu siku ya Ijumaa, maeneo yenye ukame nchini Morocco yamezama katika mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa, maafisa katika eneo hilo wamesema taarifa hiyo. Na tunaambiwa kuwa pale Senegali makumi ya watu pia wamefariki maji baada ya mashua kuzama. Takribani watu 26 wamefariki dunia baada ya mashua ambayo ilikuwa imebeba wahamiaji kupinduka katika pwani ya Senegal. Mamlaka zinasema kwamba zaidi ya watu 100 walikuwa kwenye mashua hiyo ya mbao wakati ilipozama kilomita 4 tu tangu kuanza kwa safari yake. Ndugu pamoja na marafiki ambao wamefadhaika wamekusanyika kando ya ufuo huo wakingojea kwa hamu habari za wapendwa wao. Wanasema kufikia sasa watu wanne wameokolewa na juhudi za kuwatafuta wale ambao hawajulikani walipo bado zinaendelea. Boti hiyo ilikuwa imeondoka Mbol, takriban kilomita 80 kusini mwa mji mkuu wa Dakar kuelekea katika visiwa vya Kanari vya Hispania ambavyo viko nje ya pwani ya Afrika Magharibi. Katika miaka ya hivi karibuni, idadi ya wahamiaji ambao wameondoka Afrika Magharibi kupitia Senegali imeongezeka. Vijana wengi wanaokimbia migogoro, umaskini pamoja na ukosefu wa ajira wanajaribu njia hatari ya Atlantic kuelekea katika visiwa vya Spain, huku karibu watu 30,000 wakirekodiwa kufika katika eneo hilo mwaka huu. Na pale Kongo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imepokea dozi 50,000 za chanjo dhidi ya Mpox kutoka Marekani. Maafisa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kwamba dozi 50,000 za chanjo dhidi ya Mpox kutoka Marekani zimewasili wiki moja tu baada ya shehena ya kwanza kutoka katika Umoja wa Ulaya kuwasili nchini humo. Watu wazima huko Ekotale, Kivu Kusini pamoja na Sankuru katika majimbo matatu ambayo yanaathirika zaidi ndio watapewa chanjo hizo kwanza kuanzia tarehe 2 Oktoba. Chris Carter Asako ni mratibu wa kamati ya Kongo ya kukabiliana na monkeypox aliyeambia shirika la habari la AFP. Wiki iliyopita shehena ya kwanza ya chanjo ya Mpox iliwasili katika mji mkuu wa DRC Congo, kitovu cha mlipuko huo. Dozi takriban 100,000 aina ya G1 Nest zimezotengenezwa na kampuni ya Denmark, anasema zilitolewa kama ni msaada na Umoja wa Ulaya kupitia katika idara yake ya majanga ya afya. Dozi nyingine 100,000 zimetolewa mwishoni mwa juma. Dozi hizo elfu 50 zilizotolewa na Marekani ni aina hiyo hiyo ya chanjo. Dozi hizo 250,000 ni kiwango kidogo sana kati ya dozi milioni 3 ambazo maafisa wamesema kwamba zinahitajika ili kutokomeza kabisa mlipuko huo wa Mpox nchini Kongo. Nchi za Umoja wa Ulaya zilizoahidi kutoa msaada wa zaidi ya dozi 500,000 nyingine, lakini ratiba ya usambazaji wa chanjo hizo bado haijawekwa wazi. Na pale Kenya tunaambiwa kwamba usafiri umetatizika JKIA, huku wafanyakazi wa sekta ya usafiri wa anga wakianza mgomo. Pia wanakuambia shughuli katika uwanja mkuu wa ndege wa Kenya zimetatizika baada ya wafanyakazi wa sekta ya usafiri wa anga kuanzisha mgomo usiku wa kuamkia leo na mapendekezo ya kukodisha uwanja huo kwa miaka 30 kwa kampuni ya ndani ya India. Wanasema shirika la ndege la Kenya Airways limetoa taarifa kuelezea kutatizika kwa shughuli zake kwa sababu ya hatua ambazo zimechukuliwa na wafanyakazi wa shirika la JKIA. Hii imesababisha kuchelewa na hata kuahirishwa kwa baadhi ya safari za ndege zilizoingia na zinazotoka. Muungano wa wafanyakazi katika sekta hiyo ulikuwa umeonya kuhusu mgomo ambao usiojulikana baada ya serikali kukosa kufichua maelezo ya mpango huo tata. Foleni ndefu zimeshuhudiwa huku mamia ya wasafiri ambao wamekwama wakisubiri kuathiri kwa shughuli za ndege katika uwanja wa ndege wenye shughuli nyingi zaidi katika Afrika Mashariki. Wanasema pia picha katika mitandao ya kijamii zimeonyesha idadi kubwa ya abiria wakijaribu kuchukua mizigo yao katika uwanja huo huku mgomo huo ukianza kuamkia leo hii Jumatano. Serikali imesema kuwa mpango huo ambao unajumuisha ujenzi wa njia ya pili ya ndege pamoja na kituo kipya uko katika mkataba wa kampuni hiyo ya kibinafsi kujenga na kisha kuanza kusimamia kwa kipindi cha miaka kadhaa. Pia ilifafanua kuwa bado hakuna uamuzi uliotolewa, lakini ikiidhinishwa kwamba utekelezwaji huo ili ni kulinda maslahi ya taifa la nchi hiyo. Siku ya jana Jumanne, Mahakama Kuu ilizuia kwa muda mpango huo. Chama cha wanasheria nchini Kenya pamoja na Tume ya Haki za Kibinadamu ziliwasilisha ombi zikasema kuwa mpango huo haukuwa wa lazima, kwani Kenya inaweza kukusanya dola bilioni 1.8 ambazo zinahitajika kuboresha uwanja huo wa ndege. Wameonya kuwa kukodisha kwa uwanja huo kunaweza kusababisha upotezaji wa kazi pamoja na ukosefu wa thamani kwa kulipa kodi. Na katika michezo na burudani tunaambiwa Brazil pamoja na Argentina wameshindwa katika mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia. Brazil pamoja na Argentina zimeshindwa katika mechi zao za hivi karibuni za kufuzu kombe la dunia la mwaka wa 2026. Brazil ilichapwa bao 1-0 ugenini na Paraguay, ikiwa ni kichapo cha 4 katika mechi zao 5 zilizopita za kufuzu kombe la dunia. Kipa wa Liverpool Alisson, kiungo wa Newcastle Bruno na mchezaji wa West Ham Lucas wote walianza kucheza wakati wa mechi hiyo. Wachezaji watatu wa Real Madrid Podolski pamoja na Enrique Junior walianza kwa washambuliaji katika upande wa Brazil. Mabingwa watetezi wa kombe la dunia Argentina wamepoteza kwa mabao 2-1 wakiwa ugenini dhidi ya Colombia, huku kiungo wa zamani wa Real Madrid na Everton James akifunga bao la ushindi kwa mkwaju wa penalty. Lionel Messi ambaye sasa anachezea Inter Miami hakuchezea Argentina. Pia nakuambia kiungo wakati wa Manchester United ambaye alijiunga na klabu hiyo mwezi uliopita akitokea Paris Saint-Germain alianza kwa Uruguay katika sare ya 0-0 ugenini dhidi ya Venezuela. Huko Amerika Kusini, Argentina inasalia kileleni kwa jedwali la timu 10 kwa alama 2. Brazil sasa wanashikilia nafasi ya 5.